Wakakamavu, shupavu na wenye afya njema ambao ni wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, kamanda wetu shupavu jasiri Sahil Geraruma. Ukiwa mkoani Morogoro, mwenge wetu wa uhuru utakimbia umbali wa takriban kilomita 2048. Utaona kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi ipatayo 50 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ni kuahidi kwamba Morogoro tuko timamu, tutaulinda, tutautunza na tutaukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa weledi na ujasiri mkubwa.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika wilaya ya Gairo ambako Mwenge wa Uhuru leo unakimbizwa. Mwenge huu wa Uhuru leo umepokelewa katika mkoa wa Morogoro ukitokea katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Fatma Mwassa ameupokea mwenge huu na kisha kuukabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Gairo Mheshimiwa Jabil Makame kwa ajili ya kukimbizwa. Kwa taarifa za mwanzo tu ni kwamba mwenge huu utatembelea miradi 6 ambayo ina thamani ya zaidi ya bilioni 1 katika wilaya hii ya Gairo.
Nataka mweke ambayo sawa, eh? Wekeni iliyoelekezwa. Wekeni iliyoelekezwa.
Swala la mradi wenyewe, kuna mambo kadha ambayo viongozi wameelekeza mradi utekelezwe katika viwango vile, ikiwa ni pamoja na swala la milango, swala la uwekaji wa tiles kwenye washroom. Imeelekezwa washroom umepakwa rangi, unamwambia engineer, engineer anakuambia ujenzi bado unaendelea. Sasa unapaka rangi alafu unaweka tiles juu ya ile rangi, mambo fulani ambayo hayaeleweki. Mpaka sasa mradi uliofikia umeshatumia zaidi ya milioni 250. Lakini ukiangalia mradi wenyewe na kiasi cha fedha kilichotumika ni vitu viwili tofauti. Alafu ukiangalia na muda, yaani muda plus fedha iliyotumika na mradi wenyewe ni vitu vitatu tofauti. Sababu ni nini? Mimi na nyinyi hatujui. Yaani kwa haraka haraka hapa ni kwamba supervision mbovu. Wale watendaji mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi mnalala. Kinachofanyika kieleweki, yaani hakionekani. Kuna halmashauri chungu nzima tumetoka huko. Hivi pesa zimetoka kwenye utendaji wa mradi kama huu. Lamani wenzenu wanasubiri vifaa. Mwenge wa Uhuru unatoa maelekezo, unatoa maagizo kwa afisa TAKUKURU. Afisa TAKUKURU. Kwa mama. Ehe. Chukua nyaraka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya nifanyie uchunguzi.